Mlango wa pili. Sasa Sheikh Abdallah Farsi yupo, walipata faragha kidogo kwa kijana na kijana Sheikh Adam, kijana Sheikh Abdallah akawa anamsikia anasoma kwa chini chini. Ustadhi anajua anasoma mlango wa pili. Siku zimepita kama masaa tu kidogo, ikabidi ustadhi achukuliwe na Sheikh Abdallah Farsi ampeleke kwa shangazi yake. Sheikh Abdallah Farsi mwenyewe shangazi lake alikuwa hai. Sheikh Abdallah akamuomba na kuomba shangazi msikilize Ustadhi Adam. Akasikilizwa kusoma Quran. Yule ustadhi alichokisoma, yule mama anaonekana mahira, anaonekana alikuwa hii kazi ya Quran yule mama anaijua. Akasema huyu anafaa. Basi ukatolewa mlango wa pili, akawekwa kwenye ratiba ya kusoma Quran. Na kubali hayo maneno yako ustadhi, hakuwa anajiweka, anawekwa. Wasomaji Quran, mkiambiwa msome mlango wa Maulidi kubalini. Kukunja sura na kusema mimi msomaji Quran mwenyewe mwenye Quran yake alipangwa mlango wa pili, goma limebadilika kwa sababu ya ihtiram, khudhu, na jambo lenyewe unalijua. Sisi kutwa kuzodoana hujui. Sasa wewe unaijua, mbona hufanyi? Na kuomba shani katika wapenzi wa Mtume Muhammad, itisamu ile inashikamana baina ya vyuo vingine. Kuna maneno utayasema katika manaki, kwa upande wa vijana utasema wewe utulivu, utulivu.
وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Muhammad Umar Ndeki, kwa silsila yeye anakuwa ni mjukuu wa Sheikh Adam katika fani hii, kwa sababu yeye amesomeshwa na sisi, kwa hiyo hapa anakuwa kajukuu, huyo ndo mjukuu.
Nahisi itakuwa kenda kilo.
ثم صلاة الله وسلامه على النبي الأمي الذي أعده الله الدرجة العالية وآله وصحبه الذين قال الله فيهم فهو في عيشة راضية. أما بعد، فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: تلك أمة قد خلت لها ma kasabat ولكم ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Walimu wenzangu wa madrasa na wanafunzi, tukiongozwa na wazee wetu na mashehe zetu, viongozi wetu, akiwemo mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin wa Mkoyogole, kumtaja kwake atawakilisha mashehe wote, lakini Mheshimiwa Zungu akiwakilisha viongozi wa serikali wote. Kama kuna mwenyekiti wa serikali, diwani, mkuu wa wilaya, mtaingia humo humo, mnatosha. Kikazi hiki kinatoa darsa kwamba Sheikh Adam Ahmad Abdallah alikuwa akikusanyika katika vikazi kama hivi, lakini leo watu wanakusanyika kwa ajili yake. Nini unaondoka nacho kwenye kikazi hiki? Ikiwa yeye mzee wetu, mwalimu wetu, ambaye inaonekana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika tafsiri zote mbili wanazozisema wanawachuoni, mzee kazibeba, lakini bado leo twamkusanyikia mimi na wewe vipi? Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Kwa tafsiri ya kwanza, mbora wenu ni yule ambaye alisitisha yake kwenda kujifundisha Qur'ani, alipoijua akasitisha yake kwa ajili ya kuisomesha hiyo Qur'ani. Shekhe wetu kasoma Qur'ani akaijua kwa kiasi ambacho Allah amemtunukia, akasomesha na kusomesha kila mmoja kwa namna yake ambayo rais wa wasomaji wa Qur'ani kaieleza. Wapo ambao Shekhe Adam mwalimu wao, wapo ambao Shekhe Adam kwa Qur'ani ni babu yao. Basi itakwenda hivyo mpaka itakavyokwenda. Kaondoka. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani kisha naye akawasomesha wengine. Lakini kwa tafsiri ya pili, khairukum man ta'allama alquran, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'an wa 'allama, ay wal Qur'anu 'allama, Alafu Qur'ani ikamfundisha akafundishika. Alisitisha yake Sheikh Adam, hajavamia vya watu, hakuparamia watu, alisubiri apewe, hakupora vya watu. Watu wametoka maeneo mbalimbali na waona wengine nje ya Dar es Salaam ndiko wanakoishi, wapo hapa kwa ajili yake. Aliridhika kuwa ustadhi, hakununa kuitwa ustadhi kwamba lazima aitwe shekhe. Aliliona ni jina bora sana kwake. Hakukaa asipowekwa, alikaa alipowekwa. Hakuchukua asichopewa, alipokea alichopewa, kama akikiona kina maslahi naye kwenye dunia yake na akhera yake. Lakini hakuridhika tu kuwa ni mwalimu wa Qur'ani, alijitafutia kipato chake cha halali kipindi cha nguvu zake. Hakuona tabu kuwa taxi driver kwa sababu yeye ni mwalimu wa walimu wa Qur'ani. Hakuona hiyo kuwa ni kashfa. Nini tunajifundisha katika kikazi hiki ambacho sisi tumekusanyika kwa ajili yake? Tosheka kuwa aliye na kikapu anapokwenda sokoni ni rahisi anachokipata kuweka kwenye kapu alilobeba. Ni tabu sana ukaenda sokoni huna kapu, huna chochote, utatia kwenye suruali yako utakavyovipata. Dua inayosomwa siku zote kwa ajili ya mwalimu wetu, alishatengeneza kapu lake, anapo pakuweka. Wewe unalo kapu la hao watakaokuja kukuombea dua baada ya kuondoka kwako. Nini mahusiano yako wewe na Mola wako? Nini mahusiano yako wewe na wanadamu wenzako? Nini mafungamano yako wewe na familia yako? Sheikh Adam Ahmad Abdallah, katika ile triple T ya wazee wetu, alikuwa ni mmoja katika watu waigwa sana. Akusema ila kilichomuhusu na kumgusa, na alitafuta njia za kusema kwa kulinda hadhi yake. Hata kama kinywa alikuwa nacho na maneno ya kusema alikuwa nayo. 134 ndiyo niliyofungua maneno yangu. Tilka ummatun qad khalat. Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza kizazi kile cha kina mzee Ismaili, Ibrahim, Yakubu, wazazi kwa watoto na wajukuu, hicho ni kizazi tayari bila ya shaka, qad khalat, tayari kishaenda zake, bimaana qad khalat ma'a amaliha, wameondoka na matendo yao. Na kwa sababu walichuja matendo, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, wataendelea kutajwa akina mzee Ibrahim na Ismaili. Unadhani kwa kurithi kazi ile Sheikh Adam Ahmad Abdallah mzee wetu, unadhani anaweza kusahaulika katika vinywa vya Watanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla? Ameliliwa na wanyonge. Unatafsiri nini mtu kuliliwa na wanyonge kwa kuondoka kwake? Ameliliwa na maskini, unatafsiri nini kwa kuliliwa na maskini? Ameliliwa na watu ambao hawakumuona, unatafsiri nini watu wanamlilia wasiyemuona? Yote tisa, ameliliwa na watu wa Qur'ani. Wewe akina nani watakao kulilia utakapoondoka? Unaondoka Kuna mtu mmoja mmoja nyuma yake ana trela la familia. Umedhulumu haki zao. Hawa wanalia chozi lingine kabla ya hao watakaolia kwa mapenzi kwako. Fikiria utakuwa na umma wa kiasi gani ambao umepora haki zao, umepora vyeo vyao, umepora heshima zao wakati unaondoka. Hebu niambie Sheikh Adam ibn Ahmad Abdallah, nani alimvunjia heshima kwenye cheo chake? Wewe unaondokaje? Utaona raha kuwa na vyeo, utaona raha kuwa na mapesa, lakini jiulize, vyeo vyako, pesa zako hazijajeruhi wengine? Tilka ummatun qad khalat, 134 Baqara. Kuileta hii maana yangu tusome sisi vijana ambao wazee hawa wameanza kutushika ukucha, kabla hawajatushika mikono wameondoka, nasi tukahisi tulishikwa miili mizima. Kumbe ulishikwa na ukucha, unaletwa ukaona tayari ukavamia. Ukuhisi anakuja nani anapokuja mtu kama Sheikh Adam Ahmad Abdallah, ulikaa haitebo ukatuna huku nyanyua sura ili usiambiwe nyanyuka, kwa sababu na wewe shehe siku hizi tilka ummatun qad khalat, ikiwa laha ma kasabat allamu liljazaa, stahiki yao wao mbele za Allah. Ma kasabat aibi ma kasabat, ni kwa mujibu wa vile walivyojitengenezea ndicho watakachostahiki kwa Allah. Wewe umejitengenezeaje? Tabghi najata walam tasluk masalikaha inna safinata lam tajri ala lyabasi rukubuka nasha yunsika alama kunta tarkabuhu min baghlin wa min farasin yawma alqiyamati la malun wala waladun wa dhammatu lqabri tunsi lailata lursi. Imamu Shafi'i anasema unaishi, unatamani, unataraji, unafikiria utanusurika mbele za Allah, lakini huishi maisha ya mtu anayetafuta kunusurika. Akafanya tashbihu dhimni, inna safinata lam tajri ala alyabasi, hata chombo cha baharini hakijapatapo kutembea mchangani. Fikiria, rukubuka nasha yunsika alama, kupanda kwako, kulala kwako kwenye tusi. Watu wa pwani wanaita tusi annash, jeneza, wanasema jeneza likiwa na mtu ndani, kama halina mtu annash. Sasa janaza wafihi shakhsun, likiwa tupu lile ni annash. Sasa kuingia kwako mule kutakusahaulisha ala ma kunta tarkabuhu, vyote ambavyo ulikuwa ukipanda ukitanua. Una Prado Mangungu, una VX, una Benzi, una nini. Ukiingia kwenye dubuasha lile utasahau. Tanua kwa magari ya halali na ya dhulma. Kutwa nzima unazurura kwenye gari ulilodhulumu haki za watu, mpaka unalala kwenye kitanda na nyumba uliyodhulumu haki za watu. Rukubuka nasha yunsika alama kunta tarkabuhu min baghlin wa min farasin. Majazi mursal min dhikri alba'dhi wa iradati alkull. Kataja farasi na nyumbu, lakini aina yoyote ya usafiri. Unaenda Morogoro kwa katika treni, mara upo katika ndege. Ukimwona mtu ana pikipiki unaona maisha gani haya, si bora uombe kufa, kwa sababu wewe umefunga vioo. Imamu Shafi akasema, yauma alqiyamati la malun wala waladun, siku ya kiyama si mali zitakazomfaa mtu na wala si watoto wake watakaomfaa mtu. Wa dhammatul qabri tunsi lailatal ursi, Mfinyo na mbano wa kaburi kuminya mbavu zako za kulia zikahamia kushoto na za kushoto zikaenda kulia, tunsi lailatal ursi, kutakusahaulisha usiku wa furaha wa ndoa, na hasa wale ambao wanaoa ndoa za kweli, sio zile ndoa za kuanza kupimana. Usiku ule una raha yake ukipata mke. Hata anayekuja kukusalimia saa 11 unamuona na kupeperushia unga wako, unatamani waondoke ufanye yako. Sasa ukiingia kabrini usiku ule na raha zake utausahau kila kala. Tunaamini kwa malezi tuliyolelewa na kazi aliyoifanya mzee huyu, wallahu musta'an, ghafara Allahu la, kaburi limempokea vyema. Hakuna kazi bora kama kazi ya Qur'ani. Somesheni umda, somesheni bulughu. Yeye alifundisha watu Qur'ani na swala zao. Abdurrahman Sulami, tabi'iyun jalil rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu, mwanafunzi wa Sayyiduna Uthman ibn Affan. Alipofariki mmoja katika wanafunzi wake, alimuota shekhe wake siku tatu mfululizo, akimuona shekhe wake akiwa katikati ya bustani, anapendeza, ananawiri, anavutia. Mwanafunzi anamuuliza Sheikh Abdurrahmani Sulami, madha fa'ala laka rabbuka, kakufanyia nini Mola wako? Anamwambia mwanafunzi wake, kad ghafara li Allahu rabbi bita'limi al-auladi surati al-Fatiha, Mola wangu kanisamehe dhambi zangu. Kwa nini? Jambo moja tu, kuwafundisha watoto surati al-Fatiha wajue kuswali. Sikwambii tena watu wamesomeshwa Quran na Sheikh Adamu mpaka na kupata ushekhe. Kuswali tu surati al-Fatiha imemsababisha tabi'iyun jalil. Ni kuombeni, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Haitatokea siku ya kiyama sisi tukawekwa kizimbani kuulizwa shekhe kafanya nini, shekhe kafanya nini. Sisi tutaulizwa tuliyoyafanya wenyewe. Kama kweli unampenda Shekhe Adam, shekhe wako, kama kweli unampenda Shekhe Adam mzazi wako, kama kweli unampenda Shekhe Adam mlezi wako, basi jitahidi kupita njia alizopita, bali boresha zaidi. Hilo litakwenda kukudondosha katika aya 21 surati Turi na sifasiri, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum wama alitnahum wama alatnahum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ni mwanafunzi Shani, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa idhini ya Sheikh Talib Ahmad na kwa idhini ya familia ya Sheikh Adam, nitawaletea hadithi fupi ya maisha ya Sheikh Adam Ahmad. Kuzaliwa. Sheikh Adam Ahmad alizaliwa mwaka 1942 kisiwani Kwale, tarafa ya Kisiju, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Baba yake mzazi aliitwa Ahmad Abdallah na mama yake mzazi aliitwa Salama Jabir. Ukoo wa mzee Ahmad Abdallah ulitambulika kama ukoo wa Kolesa kutoka katika kabila la Wazaramo. Sheikh Adam Ahmad alikuwa na ndugu zake watano. Yeye alikuwa wa kwanza, akafuatiwa na Mwanakheri Ahmad, Jabir Ahmad, Talib Ahmad ambaye ndio shekhe huyu hapa, Mwanamkuu Ahmad na Kulhia Ahmad. Kusoma. Alipofika umri wa miaka 5, yani mwaka 1947, Sheikh Adam alianza kusomeshwa Qur'an na mwalimu wake wa kwanza alikuwa ni shangazi yake. Jina la shangazi yake huyo aliitwa Binti Khatib. Alipofikia umri wa miaka 8, yani mwaka 1950, Sheikh Adam Ahmad alipelekwa katika kijiji cha Ziweziwe huko Kisiju. Huko alikabidhiwa kwa Sheikh Abubakar bin Saleh Bobe. Katika madrasa hiyo Sheikh Abubakar bin Saleh, Sheikh Adam alikutana na wanafunzi wengine wengi. Kati yao ni Sheikh Yusuf Abdallah Khamis aliyewahi kuwa imamu wa Masjid Badri uliopo pale Mtoni Mtongani. Pia alikutana na Sheikh Ramadhani Ndaro, mudiri wa Madrasa Dawat Islamia ya kule Kigogo. Mwanafunzi mwingine ambaye alikuwa mahiri sana madrasani hapo alikuwa ni Sheikh Alhad Umar Kawambwa. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa historia kubwa ya udugu kati ya mashekhe hawa wawili, yani Sheikh Alhad Umar na Sheikh Adam Ahmad. Kuhamia Dar es Salaam. Mnamo mwaka 1954 Sheikh Abubakar Saleh alipokea ugeni mkubwa katika hadhara yake ya Maulid. Ugeni huo uliwahusisha Sheikh Ramadhan bin Abbas na Sharif Hussein Badawi kutoka Mombasa nchini Kenya. Katika ziara zake za kueneza dini, Sheikh Sharifu Hussein Badawi alifika Dar es Salaam na kufikia kwa Sheikh Ramadhani Abbas. Walifanya ziara ya kwenda Kisiju kuhudhuria hadhara ya Maulid kwa Sheikh Abubakar Saleh. Wakiwa katika ziara hiyo, Sharif Hussein Badawi alishuhudia uwezo, ubora na umahiri wa vijana wawili katika kusoma Qur'ani. Vijana hao ni Sheikh Alhad Umar na Adam Ahmad. Sharif Hussein Badawi alitamani na kumuomba Sheikh Abubakar Saleh ampatie vijana hao aondoke nao ili akawaongezee maarifa zaidi. Sharif Hussein Badawi, Sheikh Abubakar bin Saleh alikubali. Kwa hivyo Sheikh Alhadi na Sheikh Adam wakahamia Dar es Salaam rasmi. Dar es Salaam. Walipofika Dar es Salaam walifikia kwa Sheikh Ramadhani Abbas. Hapo waliendelea kusomeshwa na Sheikh Ramadhani Abbas na Sharif Hussein Badawi. Baada ya muda mfupi, Sharif Hussein Badawi alifungua madrasa iliyojulikana kwa jina la Madrasa Badawi. Madrasa hii ilianzia mtaa wa Ungoni, Kariakoo. Katika madrasa hiyo Badawi pia walikutana na mwanafunzi mwingine, huyu ni Sheikh Ismail Muhammad. Madrasa hiyo ilidumu mtaani hapo kwa muda wa miaka miwili. Baadaye madrasa ilihamia mtaa wa New Street, kwa sasa ni mtaa wa Lumumba. Kisha baadaye madrasa ilihamia mtaa wa Sikukuu huko huko Kariakoo. Aliyewahi kuwa liwali wa mji wa Dar es Salaam wakati huo, Bwana Ahmad Saleh, alimpatia kiwanja Sharif Hussein Badawi ili ajenge madrasa ya kudumu. Kiwanja hicho kipo maeneo ya Kisutu sokoni. Kwa sasa kuna msikiti unaoitwa Masjid Raudha. Msikiti huo ulitambulika hapo awali kwa jina la Masjid Badawi. Sharif Hussein Badawi kwa kushirikiana na waumini pamoja na vijana wake, yani Sheikh Alhad na Sheikh Adam, wakajenga banda na kuanzisha madrasa. Kwa juhudi zao waliendeleza jengo na kuwa madrasa kubwa. Baadaye wakaanza kujenga msikiti. Sheikh Alhad na Sheikh Adam walipewa kazi ya kukata mbuyu mkubwa uliokuwepo mahali hapo ili ipatikane nafasi ya kujenga msikiti. Walitumia muda wa miezi mitatu kuukata mbuyu huo kidogo kidogo, kwa sababu walikuwa ni vijana wadogo. Kurudi Kisiju. Baada ya kupita miaka kadhaa, Sheikh Abubakar Saleh aliomba wanafunzi wake warudi Kisiju. Kwa hivyo Sheikh Alhad Umar na Sheikh Adam walirudi tena Kisiju. Huko walikaa kwa muda wa miaka mitatu, kisha wakarudi tena Dar es Salaam. Walipofika Dar es Salaam, Madrasat Badawi, wakamkuta Sharifu Mwinyi Baba ameongezeka kama mwalimu. Wakaendelea kusoma na pia wao wakiwa wanafunzi, wakiwa walimu kwa wengine. Kuondoka Masjid Badawi. Baada ya miaka kadhaa, Sharifu Hussein Badawi na nduguye Sharifu Mwinyi Baba waliondolewa na serikali wakarudishwa kwao Kenya. Msikiti na madrasa Badawi ilibakia mikononi mwa Sheikh Alhadi na Sheikh Adam. Waliongoza kwa muda. Baadaye wakafikiwa na mgeni kutoka Morogoro. Mgeni huyo alikuwa anaitwa Sharifu Muhammad Adinani. Alipofika akaomba ashirikiane nao katika dini, wakamkubalia. Baadaye ukatokea mtihani pale msikitini. Kuhamia Temeke hapa tulipo sasa. Alihamiaje Sheikh Adam hapa Temeke? Kufuatia mtihani uliotokea pale msikitini, Sheikh Adam na wenziwe waliamua kutafuta sehemu zingine watakapoweza kufundisha dini kwa uhuru. Kwa sababu hiyo wakaamua kuondoka na kuacha madrasa na msikiti huo. Sheikh Adam alihamia Temeke. Hiyo ilikuwa mwaka 1974. Hapo Temeke Sheikh Adam hapa.
Akajenga nyumba ya kuishi. Kipindi hiki Sheikh Adam Ahmad alikuwa anafanya kazi ya kuendesha taksi. Alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa kituo cha taksi cha hospitali ya Muhimbili na baadaye alianzisha kituo cha taksi polisi cha Ng'ombe. Asubuhi alienda kazini na jioni aliporudi alifundisha Qur'an. Alianza na mwanafunzi mmoja tu wa kike, hiyo mwaka 74. Alimfundisha ukumbini kwake. Mwanafunzi huyu alikuwa ni binti wa mzee mmoja aliyejulikana kwa jina la Mzee Shaha. Wanafunzi wengine wa mwanzo walikuwa ni Sheikh Talib Ahmad, huyu mdogo wake. Baadaye wanafunzi waliongezeka wakiwemo watoto wake mwenyewe Sheikh Adam ambao ni Fatma Adam na baadaye Habiba Adam. Sheikh Adam alipokwenda kazini asubuhi, wanafunzi walifundishwa na Sheikh Talib. Sheikh Adam alifundisha jioni. Wanafunzi walipoongezeka, Sheikh Adam akajenga banda kwa ajili ya madrasa, na madrasa hiyo iliitwa Madrasati Nur. Kipindi hicho pia alikuwepo mtoto wa dada yake Sheikh Adam aliyeitwa Ahmad Muki, na katika kipindi hicho pia aliletwa Ustadh Nurdin Hassan almaarufu Nondo, huyo hapo, kutoka kisiwani Koma Kisiju, mkoa wa Pwani. Kwa hiyo Sheikh Adam alikuwa mudir wa madrasa akisaidiwa na Sheikh Talib, wakufunzi walikuwa Ustadh Nurdin na Ahmad Muki. Baadaye wakajiunga wanafunzi wengine wa mwanzo akiwemo Sheikh Muhammad Nasr, huyo rais wa wasomaji Qur'ani, Sheikh Omar Mvuoni, kina Sheikh Omar Mbigira na wengine, kujenga msikiti. Wakati Sheikh Adam alipohamia Temeke, msikiti ulikuwa eneo la kota za Tazara kule chini kule. Msikiti huo ulikuwa unamilikiwa na shirika hilo la reli. Sheikh Adam alikuwa anaswali katika msikiti huo. Wenyeji na viongozi wa msikiti huo walimpenda na kumteua awe imamu. Miongoni mwa viongozi hao ni Mzee Sefu Makadara na Mzee Ahmad. Baada ya muda fulani, shirika la Tazara waliamua kuhamisha msikiti, kuuondoa pale bondeni. Wakatoa pesa kwa familia ya Makadara, na hiyo familia wakaenda kujenga msikiti mwingine huko Tabata. Kwa hiyo pakawa hakuna msikiti hapo. Baada ya hapo, Sheikh Adam aliamua kwenda ofisi za ardhi kuomba eneo lililopo kati ya mtaa wa Yombo, ambao ndio hili wakati huo yalikuwa magenge hapa yale yaliohamishiwa kule. Akaenda kuomba hapa wajenge msikiti. Serikali ilikubali na ikatoa vibali. Hapo Sheikh Adam na wenziwe wakajenga msikiti ule wa mwanzo Muungano. Wakati Madrasat Nur Sheikh Adam ikiwa nyumbani kwake pale na baadaye kuhamia hapa msikitini, kadhalika katika mtaa huu wa Yombo kulikuwa na madrasa nyingine iliyoitwa Fi Sabilillah. Madrasa hii ilikuwa stadi sana kwa upigaji wa madufu na kuimba. Maustadhi wa madrasa hii miongoni mwao walikuwa Maalim Stamili, Shifta Mkongwe nilimuona hapa, Maalim Ramadhani Amiri, Ustadhi Wenge, Ustadhi Lupinda na wengineo. Walikuwa wanafahamiana na maustadhi wa Madrasa Nur, miongoni mwao Ustadhi Nurdini na Ustadhi Ahmad walikuwa ni marafiki zao. Maustadhi wa Madrasa Fi Sabilillah walivutiwa na uwezo wa maustadhi wa Madrasa Nur katika kusoma Qur'ani na kuimba kaswida. Hivyo wakaona kwa kuwa wao ni mastadi wa kupiga madufu lakini kuimba mabingwa wapo huku, wakawa wanakuja kuwafuata kushirikiana nao katika shughuli zao. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1993. Kutokana na ubora uliokuwa unapatikana kutokana na ushirikiano wao, Ustadh Ramadhani Amiri alipendekeza ufanyike muungano rasmi wa madrasa hizi mbili, iwe madrasa moja itakayokuwa na malengo ya aina moja ili kupata maendeleo ya pamoja ya kielimu na kijamii. Mawazo hayo yalipokelewa, lakini yalichelewa kufanyika mpaka Ustadh Ramadhani alipofariki dunia. Miezi kadhaa baadaye, haja ya kufanya muungano rasmi ilipamba moto. Pande zote mbili zilikubaliana kufanya kikao cha kuunganisha madrasa na kuunda madrasa moja. Kikao kilifanyika. Baadhi ya waliohudhuria katika kikao hicho ni Maalim Shifta, Maalim Kulwa, Ustadhi Wenge, Muhammad na Sheikh Muhammad Kisiwa. Huyu hakuwa mwanafunzi lakini wanaye walikuwa wanasoma chuoni pale. Kwa hivyo baada katika kikao hicho hoja ya kuunganisha madrasa ilikubaliwa, na kufuatia ridhaa ya kuungana madrasa ikatoka mapendekezo ya kutoa jina. Sheikh Muhammad Kisiwa akasema maneno yafuatayo: kwa kuwa madrasa mbili zimeungana na kufanya madrasa moja, tunatarajia hii iwe nguvu, madrasa hii iwe na nguvu kubwa, iwe nuru kubwa, iwe kivutio na iwe mfano. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa maana hiyo madrasa hii jina lake sasa rasmi itaitwa I'tisam.
Ilikuwa mwaka 1993. Kikao kiliridhia jina hili rasmi na majengo haya yote majina yalifutwa, Nuri ikafutwa, Fisabilillah ikafutwa, juu pakaandikwa Madrasa I'tisam ambayo mnaiona leo. Hatua iliyofuata ilikuwa ni kuwasilisha taarifa kwa mashekhe wote wawili, Sheikh Adam Ahmad na Sheikh Said bin Salum, na wote waliridhia kwa nia safi, wakawajulisha wazazi, na kuanzia hapo madrasa ikawa I'tisam. Faida zimepatikana nyingi sana, ikiwemo kule Fisabilillah walitoka wanafunzi wengi sana ambao walisoma Qur'ani na ni walimu katika sehemu nyingi tu. Sasa hivi hatuna muda wa kuwataja. Matawi pamoja na makao makuu mawili haya, Madrasa I'tisam ilianzisha matawi mengine huko Kiwalani. Ustadhi Ali wa Kiwalani alianzisha madrasa, kisha akaenda kwa Sheikh Adam Ahmad kuomba madrasa yake iwe tawi la I'tisam. Sheikh alikubali na kumteua Ustadhi Muhammad Khamis. Ustadhi Muhammad Khamis alitumwa Kiwalani kuwa mwalimu wa kule. Baadaye Madrasa I'tisam iliungana ndugu zao wa Dawa Islamia ya Kigogo kwa Ramadhani Ndaro, muungano ambao mpaka sasa upo. Kwa kumalizia, madarasa ya Qur'ani. Sheikh Adam alikuwa na madarasa ya Qur'ani yafuatayo. Alikuwa na darasa la tajwid msikitini siku ya Ijumaa baada ya swala la asri, na pia siku ya Jumapili baada ya swala magharibi. Na kule chuoni madrasani mwalimu alikuwa Ustadh Nurdin. Kwa upande wa tartili, Sheikh Adam alikuwa na darasa la kila siku baada ya swala magharibi mpaka swala Isha. Darasa hili lilifanyika msikitini na kila aliyehitaji aliruhusiwa kujiunga. Alifundisha kuanzia juzu ya kwanza mpaka juzu ya 30. Ikisha anaanza tena juzu ya kwanza mpaka 30. Jambo hili alidumu nalo mpaka alipofikiwa na umauti. Kifo chake. Baada ya kufikia umri wa utu uzima, Sheikh Adam alianza kusumbuliwa na maradhi mbalimbali ambayo mara nyingi husababishwa na umri mkubwa. Maradhi haya yalimsumbua kwa nyakati tofauti. Mara ya mwisho Sheikh alianguka na kupata maumivu ya ndani ambayo alilazimu kufanyiwa upasuaji. Alipelekwa hospitali ya TMJ na baadaye Muhimbili. Madaktari walishauri asubiri mpaka atakapopata nafuu kidogo ndio afanyiwe upasuaji. Alipokuwa hospitali, Sheikh alionyesha imani na maajabu makubwa, kwani waliokwenda kumuona walijiandaa kumuombea dua, lakini yeye alitia Fatiha na yeye ndio aliowaombea dua waliokwenda kumuona. Muda mwingi alitumia muda kumuomba Mwenyezi Mungu na kutamka kalima ya tauhid, nilimshuhudia. Pia alitumia muda huo kutoa nyasia mbalimbali. Alihusia kuwa madrasa na msikiti anavyoviacha vitunzwe na kuendelezwa. Alisema kuwa walimu madrasa wanaohudumia msikiti waungwe mkono na wasaidiwe ili kukamilisha kazi hiyo. Pamoja na msikiti huu, Sheikh Adam Ahmad ameacha misikiti mingine mitatu, jumla ni minne. Habari hii aliificha, ametoa mwisho mwisho hapo, na zote hati zake anazo. Vile vile Sheikh alitoa tamko la kuwaradhia wanawe wote pamoja na mkewe. Alihakikisha anakwenda kukutana na Mola wake akiwa safi bila kinyongo chochote. Sheikh alilala hospitali kwa muda wa wiki mbili na kufariki dunia siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu 2024. Watoto. Sheikh Adam ameacha mjane mmoja na watoto 8, nao ni Fatma Adam, Habiba Adam, Salama Adam, Ahmad Adam, Masud Adam, Atuya Adam, Hussein Adam na Abubakar Adam. Katika majina haya yamo majina ya wazazi wake shekhe na mashekhe zake. Kwa mfano, Abubakar ni jina la shekhe wake Sheikh Abubakar Bobe. Hussein ni Sharif Hussein Badawi. Ahmad ni jina la baba yake Sheikh Adam Ahmad. Salama ni jina la mama yake Salama Jabir. Na Masudi ni jina la baba wa mkewe Sheikh Adam. Mkewe anaitwa Binti Masudi. Huyu Masudi anayefanya fanya tabu amerishi jina la mzee Masudi. Hitimisho. Hadithi hii ya maisha ya Sheikh Adam inatufundisha mambo mengi ya kidini na kijamii. Tumeona kuwa shekhe hakuchanganya mambo ya dini na mambo mengine. Muda wake mwingi aliutumia kusomesha na kuongoza waumini. Ratiba yake ilikuwa wazi na haikuwa na mambo mengi. Tabia yake ya ustahimilivu ilikuwa ngao yake juu ya heshima yake. Alifanya kazi, hakuwa na tabia ya kuomba. Alikuwa mwaminifu na mkweli. Haya na mengine yanatosha kuwa somo kwa wengine tunaohitaji kujifunza. Mola amweke pema mahali pema peponi. Amin. Hadithi hii imesimuliwa na Sheikh Talib Ahmad, Maalim Kurwa, Ustadh Wenge, Ustadh Asad Twaibu, Ustadh Masud Adam, Ustadh Salim Muhammedi na mimi Shani Mshindo. Alinihadithia mwenyewe Sheikh Adam mara nyingi nyingi habari hizi. Wassalamu alaikum.
Sheikh Abdul Qadir bin Sheikh Muhammad ambaye mimi ni ndugu yake Sheikh Ramia, ameniwakilisha au ameniomba nimwakilishe katika hili, na yeye yupo amebanwa na majukumu mengine. Kwa hiyo kwanza tunatoa pole kwa ndugu zetu kwa kuondokewa na mzee wao Sheikh Adam. Tunamwombea Mungu amrehemu na amlipe kwa jitihada kubwa alizozifanya katika dunia hii. Lakini jengine pia tunapenda kuwahusia ndugu zetu kina Ustaz Nasur, yeye pamoja na ndugu zake. Kwanza Mungu awape nguvu katika kusimamia haya walioachiwa. Lakini pili, wafuate yale ambayo mzee wetu alikuwa akienda nayo. Tumesikia mengi yamezungumzwa kuhusu Ustaz Adam alivyokuwa mnyenyekevu kwa watu, alivyokuwa akisimamia kusomesha Qur'ani, akisimamia masuala ya dini, na vile vile alikuwa na heshima kwa kada zote, kwa watu wa umri wake, kati ya umri wake na chini ya umri wake. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo ndugu zangu wanatakiwa waishi nalo, na ndio litakuwa kubwa katika kumwenzi mzee huyu. Na jengine hapa kina Ustaz Masudi Adam, hawa sisi tutawaita kwa wakati wetu kule Bagamoyo. Tuna jambo nao. Jambo la mwanzo labda niliweke wazi, tunataka kuwakabidhi biramu. Kuna dhikri hapa. Ustaz Masudi, tutawaita kwa wakati wenu, lakini si peke yenu, mchukue na wazee pia, ili tuwakabidhi jambo hili. Kwa hiyo hapa pia tumesimika jambo la dhikri. Sheikh Ali, nyie ndio wenye jambo lenu huku. Kwa vijana ndugu zetu hawa tunataka kuwakabidhi biramu baada ya kusoma Qur'ani, kuimba kasida, lakini na Sheikh Abdul Qadir Jilani pia asimame hapa. Sheikh Walidi pia nitakuomba siku hiyo kaka uje, kwa sababu wewe ndio kaka kwa hawa ndugu zangu. Kwa hiyo kwetu ni hayo. Wama alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Khalifa.
Chelewa leo, siku imekuwa nzito kidogo, kulikuwa na shughuli kama hii gerezani ya kuwakumbuka ndugu zetu waliofariki. Ilibidi nianze pale, nimekuja hapa, na baada ya hapa tunakwenda kwa Dr. Maunda, ndugu yake amefariki, wanazika sasa hivi. Kwa hiyo naomba radhi, sitakaa sana kwa majukumu hayo ambayo mimi mtumishi wenu inabidi niwepo kwenye maeneo yote haya. Kwa hiyo naomba radhi na mapema. Maneno aliyosema Sheikh Mziwanda ni mazito, na kwenye aya ya Qurani alimanga vipi, kwani sijui. Kuna aya imeandikwa inna la rabbika arruja, nimekosea?
Basi mwalimu wangu huyu Alimanga, maneno aliyosema Sheikh Mziwanda ni mazito. Tujiandae huko tuporudi, kwani tumiliki. Ustadh Adam ni kaka yetu, kwa sisi tunakuja hapa Temeke. Rafiki yake mkubwa alikuwa kakangu Ali Hussein Azan, naye alikuwa anakaa hapa hapa jirani. Kwa hiyo tumemjua miaka mingi. Alipofariki nilikuwa na dharura, nilikuwa nje ya nchi, sikuweza kuja. Kwa hilo nalo naomba mnisamehe familia. Lakini leo nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa nguvu, nimekuja. Tumwombee huko nakokwenda. Kuna watu Mwenyezi Mungu vitabu vyao mkono wa kulia anawapa kabla hawajakufa, na wao wanajijua. Mwenyezi Mungu atuweke katika kundi hilo wote. Siku moja nilikuwa Mtoro nikasema bana, Mwenyezi Mungu hakuanza yeye ndo mfalme, wala hakuanza mimi ndo nimewaumba. Mwenyezi Mungu alianza na jina Rahmani, la pili Rahim, ufalme ulikuwa la tatu. Kuonesha cheo sio kitu, na tutaingia peponi kwa Rahman. Yeye ndio atakayeamua nani aingie nani asiingie. Unaweza kuwa na sigida mpaka mdomoni, lakini mwenyewe ndio atakayeamua. Tuombe Mwenyezi Mungu atuingize wote, wazazi wetu waliotangulia, ndugu zetu, jamaa zetu na umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya maneno haya, nakwambia Sheikh Mziwanda hapa, hii mvua ilikuwa inyeshe tarehe 8. Sasa leo sijui imekuwaje tena wallahi. Neno basi labda itaita kheri leo vile vile. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
Yaani ungekaa kwa nyuma ili kipaza sauti kuchukua ufanye ile kazi yako, mshindo miwili tu.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار
Wanakuwa naye. Sallu ala nabi. Haya, toa bwana hilo neno la mwisho ili chakula kije.
Kwa niaba ya familia yetu yote, mimi kama ndio mzee wao, natoa shukrani. Siwezi kuwataja watu mmoja mmoja, watu ni wengi, lakini wote tunawashukuru kwa kuhudhuriana kwenu katika sehemu hii. Kwa hivyo hapa kuna baadhi ya maneno kidogo nimemtuma mwanangu ayaseme.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya familia ya Sheikh Adam Ahmad tunapenda kuwashukuru nyote kwa kuwa nasi katika kipindi chote hiki tulichokipitia tokea kuugua kwa shekhe wetu Sheikh Adam, mazishi, na leo mmetuitikia tena tulipowaomba tujumuike pamoja katika mkusanyiko huu wa kumwombea dua mzee wetu Sheikh Adam, ambaye kwenu ni shekhe, imamu na mwalimu, kama ambavyo pia wengine ni ndugu yenu na mwenzenu. Lakini tutakuwa wezi wa fadhila kama hapa leo kwa niaba ya familia hatutowashukuru wale wote waliotusaidia sana kama kumuuguza mzee wetu, na kwa kipekee nimtaje hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na hapa tunawashukuru pia madaktari, manesi pamoja na wale wote ambao kwa namna moja ama namna nyingine walishiriki katika kumuuguza mzee mpaka hapa leo. Tunawaomba nyote muendelee kutuitikia pale tutakapowaita tena katika uendelezaji wa kazi na majukumu tuliyoachiwa na Sheikh Adam mzee wetu. Na vile vile tumshukuru mzazi wetu, mzee wetu Sheikh Talib Ahmad, ambaye ndiyo ndugu yake mzee, ametuonyesha na kutufuta machozi watoto wake kwa kutuonyesha tabia zile zile za baba yetu, upole, ukarimu na busara na hikma katika kutuongoza. Na tunakuambia Sheikh Talib, hatuna baba mwingine baada ya Sheikh Adam, baba yetu ndiyo wewe. Na vile vile hatuna kaka baada ya Sheikh Talib katika familia yetu zaidi ya Walid Alhad Umar. Na pia nimshukuru Dr. Ramadhan Kitwana Daru ambaye ni ndugu yake mjomba wake Ustadhi Adam, kwa ushirikiano wake na ndugu zake kwa njia zote, pamoja na rafiki yao Bwana Isa Matimbwa. Hatuna cha kuwalipa, na wote mlioshiriki katika masuala haya ya kumwangalia shekhe na michango yenu. Hatuwezi kumtaja mmoja baada ya mmoja kwa sababu kila mtu ana mchango wake. Hawa tuliowafikishwa kuwataja, basi kwa niaba yenu wote, na mimi kama mtoto wa Sheikh Adam wa kiume, kiongozi wa familia, ndugu zangu na dada zangu, sio kiumri, kiuongozi, basi tunawashukuru wageni wetu mlotoka Morogoro, mlotoka sehemu mbalimbali kama Zanzibar, Komoro, London, Mombasa, sehemu tofauti tofauti. Na tunawashukuru mashekhe wote, Sheikh Muharram Mziwanda, Sheikh Ali Muhiddini, Sheikh Ramia na mashekhe wote na viongozi wa kiserikali, tunawashukuruni sana. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiyo atakayewalipa. Shukrani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, imekamilika kwa sura hiyo, lakini bado maneno ya kukazia kazia yapo. Watu wa chakula na maji muendelee.
Namshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Simba, rafiki yangu Mzee Mangungu, leo kaja. Midhali unahudhuria hapa, mwananchi hakupigi tena.
Haya, naomba sasa waandazi ambao
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.